Omusala kuno kulombwanga khwilayila nende khambatsa nomukongolo ninye mulanganga painkiller. Asante.
Hii hafla ya Cultural Day ambao ni ya Wanyore inatuwezesha kujua yale madawa walikuwa wanaweza tumia. Tumeweza kuona pia mboga za kitambo kama inderema, tumeweza kuona lisusa, tumeweza kuona tikanzira nende na ingine ambayo ilikuwa mboga ya kitambo. Hata tumeweza kuona sibambala. Saa hizi ukipatia vijana sibambala wa kule hawezi kula, lakini zile ni vyakula vyetu vya kitambo. Na hata tukaona vyakula vingine kama stata. Haswa stata imejimudu sana kule ndani. Alafu pia kuna mambo ambayo wanafundisha hapa ambao ni ya kukaa. Kwa mfano vijana saa hizi, kijana anaoa tu na hajui ana mahari ama hana mahari, lakini hapo wanafundisha vizuri sana. Kabla uoe ulikuwa unapitia kwa mila fulani, na baadaye unapewa fimbo fulani ambayo iko hapa ndani, unatembea ukitafuta zawadi kutoka kwa wale relatives wako, na baadaye unabadilisha inakuwa ng'ombe inazaa, ndio unakuwa na mahari ya kulipa. Kwa hivyo inafundisha pia responsibility kwa kijana wa kiume na kijana wa kike. Napea Rais Uhuru Kenyatta support, sababu alisema siku ya tarehe 26 ikuwe ni cultural day kwa watu wote ama kabila zote ambazo ziko Kenya. Na sisi tunamuunga mkono, pia tunaunga mkono BBI, sababu BBI inasema maneno mazuri. Na hiyo itafanya tuwe na cultural day tarehe 26.
Ndio watu wote wakusanyike, sababu kama saa hizi unapata Cultural Day ya Bunyore inafanywa wakati ile watu wamerudi Nairobi, lakini jana watu wote walikuwa hapa. Kwa hivyo tukuwe na Cultural Day kila mahali ambayo inaweza kuwa. Bunyore iwe 26, Maragoli 26, Tiriki 26, Mombasa 26, Busia 26. Basi ile siku tumeamua tunaenda kuona culture watu wengine wa Busia tunaenda. Na hao wengine wanatoka kule kwingine pia wanakuja kutuona hapa. Kwa hivyo tunaunga rais mkono siku ya tarehe 26 kila mwaka iwe ni Cultural Day.
Mimi naitwa Bishop Sande na nimefurahia sana kwa sababu nimeona kitu ambacho kilikuwa kitu cha maana sana, na siwezi nikasema na support kama ni kama kusema na support kama uchawi, sio uchawi, lakini ni mambo ya zamani ambapo hata vijana wa siku hizi wameanza kufanya hayo mambo na waoni kama kitu. Nimeona kitu ya ajabu sana ya kwamba kama mtu angechukua bibi ya mtu, kuna kitu nimeonyeshwa hapo. Hiyo kitu kama ungechukua bibi ya mtu, walikuwa wanaenda mahali wanafanya mambo yao ya zamani na huwezi kupita kwa hiyo kama unachukua bibi ya mtu. Kwa hivyo hiyo zamani hizo tunaonekana ilikuwa na discipline kubwa. Kama ungechukua bibi ya mtu ungeenda kulala na yeye, alafu huko nyuma unge somboroka huko nyuma. Hiyo kitu imekuwa mzuri sana hapo.
Hapa ndani.
Kama hiyo kitu ingekuwa sahihi, vijana wangekuwa na discipline. Nimeona hiyo kitu iko hapa ndani na nimefurahia hii kitu sana. Nasema hiyo kitu kama ingekuwa sahihi na tungezingatia hivyo, vijana wetu na watoto wetu hawangeharibika.
Kutua kutoka Emasaba Culture and Drama mwibona wote. Hii mambo yetu ya culture utamaduni hii inafundisha watoto kule tulitoka, ili tuzingatie mambo ya Mwafrika, tuishi vizuri. Kwa ajili tumewacha vyakula vyetu vya kawaida, hata tumeanza kuiga tabia zingine ambazo hastahili. Hata jamii yetu iko na kelele kila wakati, na watu wa kale walikuwa wanaishi kwa ajili ya kujilinda. Hivyo ndivyo naona niimishe watu wetu.